Karibu kwenye channel yetu ya Swahili Computer Learning Center. Katika video hii tutakwenda kuanza somo jipya la Microsoft PowerPoint. Kuwa na mimi mwezeshaji wako Fadhili Mzava katika video hii. Tunapozungumzia presentation, presentation ni nini? Presentation ni kitendo cha kuonesha na kueleza maudhui fulani kwa wanafunzi au watazamaji. PowerPoint ni software au program ambayo hutumika kutengeneza presentation. Microsoft PowerPoint hii ni program mahususi kabisa ya Microsoft ambayo inatumika kuweza kutengeneza presentation. Katika somo hili tutakwenda kuangalia vitu vikuu vinne katika PowerPoint. Hii ikiwa ni utangulizi katika somo hili la Microsoft PowerPoint. Kitu cha kwanza ni slides. Tutakwenda kuangalia maana slides, lakini pia layout, view pamoja na placeholder. Na kama inavyoonekana, huu ni ukurasa wetu wa Microsoft PowerPoint. Kutokana na kwamba tutakwenda kuanza somo hili la Microsoft PowerPoint, tutatumia blank presentation, presentation ambayo iko wazi kabisa, haina kitu chochote, na kwamba kwa kutumia presentation hiyo tutakwenda kuangalia vitu vikuu vinne ambavyo nimevitaja hapo nyuma, ambavyo ni kama utangulizi katika somo hili la Microsoft PowerPoint. Kitu cha kwanza ni slide. Slide ni ukurasa mmoja au kurasa ndogo ndogo ambazo zinatengeneza presentation. Slide ni sehemu ambayo unaandika taarifa zako au unaandika vitu mbalimbali ambavyo unataka vionekane katika presentation yako, ikiwemo michoro, lakini pia maumbo mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia ili kuweza kufanya presentation yako iwe vizuri. Slide zina kipengele au kategori yake maalum kabisa hapa katika home toolbar ambayo imeandikwa slides. Katika sehemu hii unaweza kuongeza slide, sehemu hii ambayo imeandikwa new slide, lakini pia unaweza ukafanya vitu mbalimbali kuhusiana na slide kama vilivyoweza kuandikwa hapa, kwa mfano kureset, lakini pia kuweza kuset layout, lakini pia vile vile kuweza kuweka a section. Zaidi kuhusiana na slide, pia kuna kitu kinachoitwa layout hapa hapa katika sehemu hii au kategori hii ya slide. Hii sehemu ya layout yenyewe ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kuweka mpangilio wa slide yako. Kwa mfano, layout ya kwanza unaiona hapa yenyewe imeandikwa title slide, kwa maana ni slide ambayo itakaa kama kichwa cha habari au ukurasa wa nje au ukurasa wa mwanzo kabisa ambao mtu itabidi auone au itakuwa ni vizuri akauona. Lakini pia ukiachana na hiyo sehemu ya kwanza ya title slide, kuna title and content. Title and content hapa ni kwamba juu kabisa makurasa yako kunakuwa kunakaa kichwa cha habari, lakini chini yake yanakaa maelezo. Kila aina ya layout ipo kwa ajili ya shughuli fulani maalum. Kwa mfano, hizi layout za juu hapa kama nilivyoonyesha, hii ya kwanza ya title slide na title and content, zote ni kwa ajili ya kuweza kuset title, kwa maana na kuweza kuweka content yako, kuweka maelezo yako kuhusiana na presentation yako. Lakini pia hizi layout za chini hapa, hizi ni kwa ajili ya comparison, kucompare vitu viwili kama unavyoona hapa, two content. Unataka kuandika vitu viwili katika slide moja.
au unataka kuweza kucompare, kulinganisha vitu viwili. Lakini pia kuna hii hapa layout ambayo ni kwa ajili ya title only, kwamba hapo unaweka title peke yake, lakini vile vile kuna blank. Kwa hiyo hizi layout unaweza kuchagua kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka kuweza kuweka muonekano wa slide yako kwa namna ile unayoipenda. Tukiendelea zaidi katika kipengele hicho hicho cha slide, lakini tukiwa tunaangalia layout, tunapata kuona kitu kimoja hapa, ambapo baada ya kuweza kuchagua layout, kwa mfano nichague content with caption layout. Ninapokwenda kuchagua layout ya aina hiyo katika slide yangu, inakwenda kunipa muonekano kama huu. Lakini endapo ikatokea kwamba muonekano huu sijaupendelea au hauendani na kile ambacho unachotaka kukiweka, na uwezo wa kuweza kufanya modification au marekebisho madogo madogo kwa kuweza kuongeza, au kama ni kupunguza basi naweza pia kupunguza kwa kushika hapo na kusogeza. Lakini pia vile vile katika kuweza kubadilisha muonekano wa hii layout, inawezekana nikawa ndio nimeharibu zaidi au nimefanya muonekano uwe ni mbaya zaidi na nikahitaji kuurudisha katika hali ya mwanzo. Ili kuweza kurudisha katika hali ya mwanzo, utakwenda kwenye sehemu ya reset hapa hapo kwenye section ya slide, ambapo utakapobonyeza reset itarudisha muonekano ule ule uliokuwepo mwanzo. Baada ya kuona vitu hivyo viwili, slide pamoja na layout, sasa twende tukaangalie view. Unapo present presentation yako huhitaji kuweza kuonesha muonekano huu ambao unaonekana hapa, kwa sababu muonekano huu ambao tunauona ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuandaa slide yako. Ili kuweza kupresent presentation yako, inabidi uweze kutumia slideshow. Slideshow ndiyo namna ambayo hutumika kuweza kufanyia presentation, na unaweza kufanya hivyo kwa kuja chini kabisa hapa karibu na hii zoom bar, kuna hii alama hapa ambapo utakaposogeza mouse yako itaonyesha slideshow. Kwa hiyo utabonyeza hapo na moja kwa moja ile content uliyoandika, vile vitu ulivyoviweka katika slide yako vitachukua full screen, yani vitajaa katika kioo chako au projector yako au screen yako, na baada ya hapo itakuwa ni rahisi kabisa kuweza kufanya presentation. Lakini si hivyo tu, pembezoni mwa slideshow kuna reading view. Reading view hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kusoma. Unapokuwa na slide zako na kwamba ukahitaji kuzipitia kuzisoma, basi reading view ni mahususi kabisa kwa hilo. Lakini pia kuna slide sorter view ambayo yenyewe iko pembezoni mwa reading view. Hii slide sorter view yenyewe ni muhimu sana kwa sababu inasaidia katika kuweza kuweka mpangilio wa slide. Kwa kutumia slide sorter view unaweza kuhamisha slide yako ya mwisho kuwa ya kwanza au ya kwanza iwe ya tano, kutegemeana na mpangilio ambao ulipendelea kuweka katika slide zako. Na baada ya slide sorter view, pembezoni kidogo tunaona normal. Hii normal view yenyewe kazi yake ni kukupa pahala pazuri ambapo unaweza kuandika slide zako. Kwa kubonyeza normal view inakuleta katika ukurasa ambao sasa utatumia kwa ajili ya kutengeneza slide yako, ambayo katika slide hii una uwezo wa kuandika na kuweza kufanya marekebisho mbalimbali unayoyataka kuyafanya katika slide husika.
Sasa na tuone placeholder. Tunapozungumzia placeholder hapa tunazungumzia segment au uwanja ambao una hold kwa ajili ya kuweza kuandika kile ambacho tunataka kuandika. Placeholder ni boxi ambalo limezungukwa na mistari ambayo ni dotted, yani ya vidoti vidoti. Mistari hii una uwezo wa kuipunguza kwa kuja kwenye kona hapa na kusogeza sehemu yoyote ambayo unataka kusogeza. Ni mistari ambayo una uwezo wa kupunguza ukubwa wa eneo na kuongeza. Lakini pia vile vile unaweza kurotate kwa kuja kwenye hii alama ambayo ina kama kiduara hapa na kuweza kugeuza katika namna ambayo unaona inaweza ikawa inafaa katika shughuli husika. Lakini pia vile vile unapokuwa na blank slide, slide ambayo haina kitu na haina layout, inakuwa ni vigumu sana kuweza kuandika chochote. Hauwezi kuandika chochote katika slide hii, isipokuwa ni lazima ufanye placeholding au uweke placeholder. Ili kuweza kuweka placeholder katika ukurasa wako au slide yako, basi utakwenda kwenye insert, na baada ya kufika kwenye insert utakwenda kwenye text ambapo kuna alama imeandikwa text box. Utaclick hapo. Baada ya kuclick utakuwa na uwezo sasa wa kuweza kuselect eneo lolote ambalo unaona kwamba linaweza kukufaa kwa ajili ya kuandika au kuweka content unayotaka kuiweka. Kama unavyoona nimeweza kuweka placeholder na sasa nina uwezo wa kuandika chochote ambacho nataka kukiweka katika slide yangu. Baada ya kuona vitu hivi vinne kama ikiwa ni utangulizi wa somo letu la Microsoft PowerPoint, sasa twende tukaangalie vitu vichache ambavyo ni vya kuzingatia katika uandishi wa Microsoft PowerPoint. Tunapokuwa katika ukurasa mpya wa Microsoft PowerPoint, hatua ya kwanza kabisa ni kutafuta layout husika katika uandishi. Kwa hiyo katika slide yangu hii nitakwenda kutafuta layout ambayo itaendana na kile ambacho nataka kukiweka. Na kama unavyoona nimechagua layout ambayo inanipa title and content, title and content. Hivyo nitaandika hapa title yangu. Cha kuzingatia katika uandishi hapa ni size ya haya maneno. Unapokuwa ukifanya presentation, ni muhimu sana maneno yakawa makubwa katika namna ambayo kila mtu anaweza akaona. Title mara nyingi huwa tunatumia size 44 au kubwa kuliko hapo. Kwa mfano, naweza nikaweka 50 au hata 60. Hii inasaidia kwamba mtazamaji aweze kuona vizuri kabisa ile heading pale. Lakini pia vile vile maandishi au content ambayo nitakuja kuiandika hapa ndani, size yake inabidi iwe ni kuanzia 34 kwenda juu. Kwa mfano nitaandika roughly hapa na baada ya hapo nita highlight hiki nilichokiandika na nitakuja hapa kwenye size.
36 au hata 40. Kwa hiyo vitu hivi viwili ambavyo nimeweza kuvizungumzia hapa, size ya header au title, lakini pia size ya maandishi ni vitu vya kuzingatia mno, kwa sababu kwa kuweka size kubwa inasaidia mtazamaji aweze kuona vizuri kabisa kile ambacho kinawasilishwa au kinacho kuwa presented katika PowerPoint husika au presentation husika. Na baada ya kuona hayo yote, ikiwa ni somo letu la kwanza kabisa katika Microsoft PowerPoint, hapa tunapata kuona summary ya kile ambacho kimezungumzwa au tumekizungumza kuhusiana na somo letu la leo, lakini pia ni kama picha ndogo ambayo tunaiona ambayo inatuonyesha sehemu mbalimbali za Microsoft PowerPoint. Nipende kukaribisha katika video inayofuata ambapo tutakwenda kuona vitu vingine muhimu vya kuzingatia pale ambapo tunakwenda kuandaa slide. Nikuhimize tu kuweza kusubscribe, lakini pia kushare video hii na wadau wengine ambao unaamini kabisa itawanufaisha.